So guys, we are back. Sasa leo nataka tupeane somo moja ambalo ni quite crucial. Sasa kama mtu yote ambao una magari ya kisasa kisasa haya, na nikisema kisasa namaanisha gari kuanzia mwaka 2000 na au tuseme kuanzia 2010 kuja mbele. Hii video unatakiwa uisikilize vizuri sana, kwa sababu nitakachoambia leo huenda kikaja kikakusaidia wewe kuokoa pesa nyingi sana, kwa sababu I can assure you lazima utakutana na hili tatizo. Sawa. Sasa leo nataka tuongelee ABS systems kwa ufupi sana na kwa lugha ambayo kila mtu ataelewa. Sawa. Sasa magari mengi sana sasa hivi yana system inaitwa ABS. Watu wengi sana wanatembea na magari yao taa kuna kitaa kimeandika ABS. Watu wakishasikia ABS wanajuaga ni zile sensor. ABS sensor ile inachomekwa kwenye tairi, wanakuwa yaani kichwani mwa mtu anakuwa hapo ndio hiyo ndo main picture ya ABS iliyokuwepo kichwani mwao, lakini kitu ambacho hawajui ni kwamba ABS actually ni system ambayo iko very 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 complex kwenye gari. Yani and nafikiri ukitoa engine probably na probably transmission probably, nafikiri system ambayo ni quite sophisticated kwenye gari ni system ya ABS. Sasa ukiangalia hapa mezani kwangu hapa na ABS pump mbili au niseme ABS assembly units mbili. Kuna hii hapa na hii hapa. Sawa, sasa hizi zote ni ABS, lakini hizi zote zimetoka kwenye magari mawili tofauti, lakini pia zipo kwenye era ambazo ni tofauti. Sawa, sasa the reason leo nataka tufanye video kuhusu ABS ni kwa sababu magari mengi sana ambayo yanatoka sasa hivi yanakuja na system ya ABS ambazo ni za umeme. Na ninaposema na umeme za umeme namaanisha kwamba nini, ni ziko so much integrated na system nyingine kwenye gari to a point huwezi kuitreat au kuiongelea ABS peke yake bila kugusia hizo system zingine. Sawa. Na the reason wamefanya hivyo ni kwa sababu ya safety. Sawa, inakuwa ni rahisi zaidi niseme ku control safety kupitia hizi system za ABS. Sasa before tuanza kwenda deep kuzielewa exactly zinafanyaje kazi hizi system mbili, mimi nataka kwanza tuangalie exactly ABS zilitokea wapi. Sawa, tukianza kuangalia magari mengi ya kuanzia mwaka 1980 mpaka miaka ya 2000 hapa 2000 mwanzoni mwanzoni 2005 mpaka 2007, niseme 2007 8. ABS kwenye gari kwa kweli ilikuwa na kazi moja ndogo sana. Sawa, ku prevent wheel lockup